Inakuletea vitu mbalimbali. Kama unavyojua leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 29 ya mwezi ule wa 10 mwaka 2016. Kama unavyojua, unaona tunafanya usafi katika mazingira yetu au maeneo ambayo yanatuzunguka, na lengo likubwa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inakuwa safi, Tanzania yetu inakuwa moja, watu tunafanya usafi. Kama unavyoona na maeneo majani ni mengi sana katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunajaribu kuonyesha kwamba sisi kama vijana ambao tumeokoka tunampenda Yesu, kwamba tunafanya usafi katika mazingira yetu ambayo yanatuzunguka. Lakini pia kama unavyojua leo tarehe 29 ya mwezi wa 10 ni kwamba ni siku maalum kabisa kwa wale waumini wa kanisa la EAGT. Ni kwamba leo ni siku ya Yesu Tanzania. Sasa utakuta maeneo mengi sana watu wanafanya usafi, wanazunguka maeneo mbalimbali kufanya usafi. Kwa hiyo na mimi leo kama manager wa Msilu Television nimeamua kuungana nao pia katika kuhakikisha kwamba tunafanya usafi. Kama unavyojua, waandishi na watangazaji, kazi yetu ni kuelimisha jamii, lakini haitakiwi tu kuishia kwamba tunaelimisha jamii, lakini tunafanya nini katika jamii? Lazima tukubali kufanya usafi, tutii mamlaka. Maandiko yenyewe yanasema kwamba tutii mamlaka na sheria zilizowekwa katika nchi. Kwa hiyo tumechukua jukumu hili la kufanya usafi katika maeneo yetu ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo leo nina furaha kubwa sana, na nitoe wito pia kwa Watanzania wenzangu, tuendelee kufanya usafi katika maeneo yetu, tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ni jambo zuri na jambo jema sana, kwa sababu usafi ni muhimu. Leo tuna magonjwa ya kipindupindu, magonjwa ya miara, hatutakiwi tufikie huko. Tanzania hatujatakiwa kufikia huko, magonjwa ya milipuko. Kwa hiyo ni wasii wa Tanzania, ni wasii tufanye usafi. Mazingira unayaona, mazingira ni machafu, majani hapa, nyoka angeweza kutung'ata, lakini kwa sababu tumeamua kufanya usafi, basi ni jambo zuri pia, na ninawabariki. Niwaambie tu tuendelee kufanya usafi. Mwezi wa 11 is around the corner, sio muda mrefu sana tutaingia huko. Kwa hiyo niombe tarehe mwishoni mwa mwezi itakuwa tarehe 24. Kwa hiyo tujitahidi Watanzania tufanye usafi, tujifunze usafi kwa ajili ya kuboresha afya yetu. Asante na Mungu.